أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nite Sultan Salmin Said. Ni Ijumaa ya tarehe 14 mwezi wa Rajab mwaka 1442 na ni Ijumaa ya pili toka mwezi wa Rajab iweze kuingia. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala habibina Muhammad nurul hidayah wa ala alihi wa ashabihi nujumir rashad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia kipenzi chake Mtume rehma na amani zimshukie, leo nitazungumzia kuhusu mjue rafiki yako. Na kabla sijakuelezea kuhusu mjue rafiki yako, basi kuna rafiki watatu. Jamaa mmoja alikuwa na rafiki watatu. Yule rafiki wa kwanza alikuwa anampenda sana, kila kitu anamwambia, kila kitu akipatwa na shida anaenda anamwambia yule rafiki wa kwanza. Yaani amempenda sana zaidi na zaidi ya kawaida. Rafiki wa pili alikuwa ampendi vile anampenda yule rafiki wa kwanza, lakini alikuwa anampenda kidogo. Labda yule wa kwanza asipokuwa, huyu anakuwa second choice. Alafu kuna rafiki wa tatu. Rafiki wa tatu alikuwa yule jamaa akimwona yule rafiki wa tatu, hataki, hana maana yule, yani ampendi. Akimwona mali anapiga kona, akimwona mali anapiga kona. Basi siku zote binadamu lazima utaishi utakavyoishi, lakini iko siku utapatwa na mtihani na utataka usaidizi. Basi yule jamaa akapatwa na mtihani, ana kesi kotini, anafaa kutafuta mtu amchukulie dhamana. Akasema basi mwenye ataweza kumchukulia dhamana ni yule rafiki ninampenda zaidi, rafiki yangu wa kwanza. Basi jamaa yule akafunga safari akaenda kwa yule rafiki yake wa kwanza, akabisha pale, akakaribishwa, ahlan wa sahlan, kaa chini, mambo na hapa na pale. Akamwambia basi mbona una huzuni? Akamwambia na ndugu yangu nina shida, nimepatwa na tabu sana. Akamwambia tabu gani? Mimi nina kesi kotini. Kesi kotini na nataka kuchukuliwa dhamana na nimeona wewe ndio rafiki yangu mpendwa, nitakuchukua wewe. Yule jamaa akamwambia akili yako nzuri kweli. Yaani upatwe na kesi wewe kotini kisha uje kwangu. Kwa nini? Wewe fanya hivi. Toka, nenda, mimi siwezi kukusaidia. Hiyo kesi kafanye mwenyewe vile unavyotaka, lakini mimi hakuna vile naweza kusaidia. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa LavishHat TV, ingekuwa wewe ungefanya vipi? Jamaa ule majonzi na nini, akatoka akaenda akasema, wa vipi sasa? Kuna rafiki wa kwanza nimempenda ndio huyo ameniangusha. Sijui niende kule wa pili. Basi simpendi zaidi lakini anaweza nisaidia pia. Akasema acha niende kwa huyo wa pili. Akafunga safari ya pili kwenda kwa yule rafiki wa pili aliyempenda, lakini si sana vile alivyompenda yule wa kwanza. Akafika pale akabisha, akamwambia karibu karibu, akamkaribisha vizuri, kaa chini na nini, wasalamu alaykum warahmatullahi nini. Akaketi chini. Keti chini, akamwambia bana, mimi nina shida ndugu yangu, nina kesi kotini na nataka mtu aweze kunichukulia dhamana. Akamwangalia akamwambia freshi, mimi nitakupeleka kotini na nitakuchukulia dhamana vile unavyotaka, twende zetu. Si kidogo weza furahi, ukaona bana nimepata mtu. Kachukua mguu mosi mguu pili hadi kotini. Kufika kotini pale, yule jamaa akamwambia nimekufikisha hapo, huko ndani utamaliza mwenyewe. Si umeniambia utanisaidia? Hapana, mimi nimekusaidia kwa kukuleta paka hapa, lakini uko ndani utamaliza mwenyewe. Ni kama kwa mfano umefunga, mfunga kafika maghrib, jamaa akamwambia leo mfunga vipi? Tunataka iftari, basi nitakupeleka hoteli. Basi anguchukua kupeleka hoteli, akufikisha pale hoteli, anakwambia basi mimi nimekufikisha hapa hoteli, huko ndani utaenda utakula utamaliza mwenyewe, mimi naenda zangu. Ndio hivyo akafanya. Basi yule akapatwa yani heartbreak ile mbaya sana, akavunjwa moyo.
Anasema wacha sasa nirudi nyumbani, sijui nifanye vipi, manake hapa story ndio hivyo, itabidi nifungwe, manake hakuna kunichukulia dhamana, hakuna kunitetea. Rafiki wa kwanza ndio huyo amekataa, rafiki wa pili pia amekataa. Kuna yule rafiki basi, huyu jamaa alikuwa mpendi sana. Yule rafiki akamwona kwa mbali. Ikabidi amkimbilie, ameenda, akafika pale akamwambia, mbona una majonzi ndugu yangu? Kwanza kabisa akadharau, ni kama vipi huyu anakuja kunisumbua, wale wengine wamekataa, huyu vipi simpendi na nini. Akamwambia, ndugu yangu, niambie kama una shida ninaweza kukusaidia. Akamwambia, basi wale marafiki wawili niliowapenda zaidi wamekataa, wewe utaweza? Akamwambia, usifanye hivyo, hujui labda unachukia mtu, kumbe mtu anakupenda. Akamwambia, basi mimi nina shida, nina kesi kotini, nataka nichukuliwe dhamana. Akamwambia, basi mimi nitakuchukulia dhamana, na kama ikitokea kufungwa mimi nitajitokeza nifungwe badali yako. Ashashinda hajashinda? Ameshinda. Naam, mpenzi msikilizaji, huyo rafiki wa kwanza unamjua ni yupi? Wa pili ni yupi? Na watatu ni yupi? Kabla sijakueleza rafiki wa kwanza ni yupi, rafiki wa tatu ni yupi na rafiki wa pili ni yupi, kuna sabuni ya Banatis. Sabuni ya bei nafuu na sabuni inatumika kuosha chochote kile, yani kwa lugha ya kimombo tunasema multi-purpose, yafanya chochote kile. Yaweza kuosha vyombo, yaweza kuosha nguo, na pia weza kutumia kuosha nyumba, na pia hata kama kwa wale wenye magari zao basi wanaweza tumia kuoshea magari yao. Na wako na softener, Banati softener pia ina act ama inachukuliwa kama marashi, ukiweka ukinyunyiza kwa nguo yako pale unapoosha ukanyunyiza kwa maji, basi yaleta harufu na utakuwa umesave kununua marashi. Tukirudi katika story yetu Mjue Rafiki Yako, basi mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa LavishHat TV, yule rafiki wa kwanza wamjua ni yupi, na huyu rafiki wa pili wamjua ni yupi, na rafiki wa tatu wamjua ni yupi? Rafiki wa kwanza ni mali yako, nyumba yako, gari yako, yaani vile mali, ile pesa nini umekuwa ukichuma ukiwa duniani, ndio rafiki yako wa kwanza. Hakuna siku utakufa kisha nyumba yako ikakupeleka makaburini, haiwezi, utaenda peke yako. Hakuna siku utakufa utapata pesa yako utazikwa nayo kaburini, la, ni wewe peke yako. Uliidha ulichuma kwa mwendo wa haramu ama halali, hatutakujua, bali itabaki hapa hapa duniani, wewe utaenda peke yako kaburini. Ndio yule rafiki wa kwanza. Umempenda sana, lakini atakusaidia. Watu siku hizi wanakosana kutokana kwa ajili ya mali. Watu wanakosana, mafamilia zinavunjika kutokana na nini? Mali. Lakini ukifa, mali yako itabaki pale pale, hakuna vile utasaidika kutokana na mali yako. Urafiki wa pili ni mke wako, mtoto wako, ndugu, jamaa na marafiki. Siku ile utakufa, basi watabeba jeneza yako, wataipeleka mpaka kaburini, kisha watakuzika, watakuacha ndani peke yako. Uko ndani fanya nini? Utamaliza mwenyewe. Wao watatoka, watarudi nyumbani. Kama kwenda kugawana mali yako watagawana, kama kukosana kutokana na mali yako watakosana. Lakini huyo ndo rafiki wa pili, atakufikisha pale kaburini, atakuzika, atatoka arudi. Mke wako ataolewa kama ni kuolewa, mke wako ataishi peke yake kama kuishi peke yake, atatumia mali yake, lakini hataweza kusema mimi nataka kuzikwa na mume wangu. Rafiki wa tatu, unamjua rafiki wa tatu ni yupi? Na rafiki wa tatu ni amali yako, matendo mazuri, matendo mabaya. Kama ulifanya tendo jema duniani, basi utakuwa umesurvive, itakutetea pale kaburini, na hata ikitokea labda ni kuadhibiwa, atajitokeza amali yako kuadhibiwa na wewe. Ndio siku hizi ndugu zangu Waislamu, huyu rafiki wa tatu tunamuona kama si wa maana katika jamii, lakini Amali yako utazikwa na ataenda nawe mpaka kaburini ndani pale. Kifa ni amali yako na wewe peke yako mtakuwa pale kaburini. Mali yako itakuwa imebaki, ndugu, jamaa, marafiki watakuwa wamebaki, lakini utabaki na amali yako. Sasa tenda wema, ukifika kaburini basi ukuwe na wema. Tenda shari, ukifika kaburini basi utakuwa na shari yako na utaadhibiwa. Na mpenzi msikilizaji, nitamalizia nikisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika zama zake alimshika Abu Dharr al-Ghifari kwenye mabega, na siku zote mtu akikushika katika mabega yako jua anataka kusema kitu cha maana sana ama jambo muhimu. Kumshika katika mabega, akamwambia Abu Dharr al-Ghifari, kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, ishi katika hii dunia kama mpita njia ama mgeni. Usije ukaishi duniani kama mtu mwenye anaishi hapa ndio niko. Iko siku utaondoka tu, utaacha. Kuna wale walikuwa kina Firaun, kina Harun, wote walikuwa hapa duniani lakini wameondoka. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa duniani, mwishowe akaondoka. Nakwambia mpenzi msikilizaji, kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, ishi katika hii dunia kama mpita njia au mgeni. Kama umeanza kunisikia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kushukuru mpenzi msikilizaji, na tukutane tena juma nyingine hapa hapa katika studio ya LavishHat. Nitakueleza zaidi kuhusiana na dini yako, ifahamu dini yako, na kipindi ni Fataki ya Dini, ukiwa nami Sultan Salmin Said. Shukran.